FGA TV leo inamwangazia gwiji wa soka kutoka Brazil, Neymar Santos da Silva, mchezaji ambaye hapewi heshima yake kama ambavyo ilipaswa kupewa. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu. Inawezekana dunia ilimkadiria au ilimtabiria makubwa sana Neymar Santos da Silva kama angekuwa ni mchezaji mwenye mafanikio, hasa kushinda tuzo binafsi. Hii ni mara baada ya kuonyesha makali yake akiwa na klabu ya Barcelona. Lakini punde tu aliposhindwa kufanya hivyo, ni kama wadau wa soka wamegeuka na kumchukulia poa Neymar. Ndugu zangu, Neymar Santos da Silva hapaswi kuchukuliwa poa hata kidogo. Hivyo ni vyema kumtambua Neymar kama ni mchezaji mchanga bora wa muda wote, kwani hakuna mchezaji mchanga kwenye uso wa dunia na uso wa soka katika miaka karne hii ya 21 ambaye ameweza kuvunja rekodi ambazo ameziweka. Akiwa na miaka 18, Neymar aliweza kuwa mchezaji wa kwanza kutaja kwenye orodha ya wachezaji 10 bora wanaowania tuzo bora na tuzo kubwa duniani ya mpira ya Ballon d'Or. Neymar alifanya hivyo akiwa anacheza nje ya bara la Ulaya, jambo ambalo ni gumu kutokea mchezaji wa nje ya bara la Ulaya akaweza kuingia kwenye orodha ya wachezaji 10 bora ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or. Neymar amekuwa mchezaji mdogo zaidi kufanikiwa kutoa tuzo ya Puskas. Tuzo hiyo ni maalum na hutolewa kwa wanasoka ambao wametoa mchango maalum katika msimu husika. Amewashinda baadhi ya nyota kadhaa ambao wameshindwa kuweza kufanya hivyo au kutoa tuzo katika umri wake huo mdogo. Kubwa zaidi, mwaka 2011 Neymar aliweza kuwashinda Lionel Messi na Ronaldinho, akiweza kutoa tuzo ya mchezaji bora au mwanasoka bora wa bara la Amerika na akimshinda Lionel Messi ambaye mwaka huu alitoka kutoa tuzo yake ya Ballon d'Or, lakini pia akimshinda Ronaldinho ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wa kuchungwa na wa kuburudisha zaidi akiwa anacheza katika soka la kulipwa barani Ulaya. Fikiria katika umri kama huo kuwashinda wachezaji ambao ni nguli wanacheza bara la Ulaya na yeye yupo ndani ya Amerika, ni kitu ambacho kinamtofautisha yeye na wachezaji wengine wachanga. Wakati dunia inafahamu au inatambua Neymar ni mchezaji wa aina gani, inawezekana wewe ni miongoni mwa wadau ambao unamchukulia poa Neymar. Hii ni kutokana na sababu ambazo amekuwa akihama timu moja kwenda timu nyingine, hasa hasa pale panapokuwa na maslahi makubwa ya kifedha. Hilo aliondoi kwamba Neymar anasalia kuwa mchezaji bora wa muda wote kwa wachezaji makinda, kwani rekodi zake ni ngumu na mpaka sasa hazijavunjwa na mchezaji yeyote kinda. Wako wachezaji wengi makinda kama ambavyo kwa sasa wapo kina Lamine Yamal, lakini hata hivyo baadhi ya nyota kama Vinicius Junior, kama alivyo Kylian Mbappe wakiwa na umri ambao wa miaka 18, makubwa ambayo Neymar aliyafanya ni dhahiri shairi hakuna mchezaji mwingine ambaye aliweza kuja kuyafanya. Wengi wataendelea kumkosoa kufuatia uamuzi wake mbaya wa kuondoka Barcelona na kujiunga na PSG. Huo ni uamuzi ambao pengine watu wataendelea kumkosoa, lakini Neymar anastahili heshima ya kufahamika kama mchezaji bora mchanga wa muda wote. Mimi ni Kiepo Benedicto, unaweza kutuandikia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii sifa ambazo Neymar amekuwa nazo au mawazo yako au maoni yako juu ya Neymar Santos da Silva. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram FJ_TV, Facebook FGA TV, TikTok FGA TV, na usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya FGA TV.